Mnanielewa? Kwa sababu tunataka mbele na nyuma, juu chini, kila kijana apate nafasi aidha ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ndio kila mtu aweze kujisimamia. Tunaelewana? Nimesikia jamaa mwingine hapo, ule wa miaka 40, anasema ati shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaulize, shilingi 50,000 ni pesa kidogo? Mimi nataka niwaambie wala jamaa, wacheni kiburi nani. Nyinyi ni watu matajiri. Kwa watoto wenu 50,000 ni pesa kidogo, lakini kwa hawa wananchi 50,000 ni pesa ambayo inaweza kuanzisha biashara. Na kama nyinyi mnasema shilingi 50,000 ni pesa kidogo, mumekuwa uongozi miaka 40, mumepatia Wakenya wangapi pesa ngapi? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Si ni bure sana. Mimi nataka niwaeleze hawa majamaa, mimi nilishawaambia hawa jamaa hawana mpango yoyote. Mimi nasimama hapa Nyeri, niko na waziri wangu hapa Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe. Ile maneno ya kilimo, nyinyi watu wa Nyeri ni wakulima, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mlinieleza wakati mlinichagua kama rais, mliniambia ninyoroshe maneno ya kilimo, mliniambia nipunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa 6,000, saa hizi ni 2,500. Mliniambia nifukuze wakora wale matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa chai na kahawa. Kahawa leo imetoka shilingi 70 kwa kilo, imefika shilingi 140 kwa kilo. Maneno ya chai tumenyorosha. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mliniambia ninyoroshe mambo ya elimu. Elimu ndio hiyo, tumeajiri walimu, tumeleta capitation. Hata wale watoto wenu wamekuja hapa, pesa ya kuwasomesha ilitangulia last week kabla watoto hawajafika hapa. Neguo. Sasa mimi nataka niwaulize, elimu tumetengeneza, kilimo tumenyorosha, affordable housing inaendelea, masoko inaendelea, ile hostels inaendelea, SHA na UHC inaendelea. Mimi nataka niwaulize wale majamaa, agenda yao ni gani? Hawana agenda ya barabara, hawana agenda ya shule, hawana agenda ya matibabu, hawana agenda ya affordable housing. Ati agenda yao ni mambo tatu, na watakuja hapa mtawasikia. Watakuja hapa watasema Kasongo one term must go. Hiyo ni kitu inaweza kubadilisha maisha ya mwananchi? Hiyo ni ujinga ama si ujinga bwana? Ni upuzi ama si upuzi? Nimeambia hawa jamaa, kama kwa kweli mnajifanya ati nyinyi ni viongozi, tafuteni sera ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya vitimbi, ati kwa sababu ako na ndevu, ama kwa hairstyle? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Nauliza tena Nyeri, mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Kwa propaganda ama kwa kazi? Mi nataka niwaulize, kama mtu hana sera, hana agenda, hana mpango, hana maono, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Tunaelewana? Wale majamaa mi nashindana na wao, agenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono, hata akili. Sasa sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, tunaelewana? So mimi nataka niseme watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Na sikizeni my friends, unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one term nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, Si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa. Si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara? Mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wache mchezo nani? Niguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania.